Mafuta wapi?
Wawekezaji katika sekta ya maji wameomba serikali kuu na ile ya kaunti kutilia mkazo wa uchimbaji wa maji ili kuwanufaisha Wakenya wakati huu mgumu wa kiangazi. Akizungumza baada ya shughuli ya uchimbaji wa visima katika eneo la Kasarani hapa Nairobi, Askofu Peter Ndung'u wa kanisa la Overcoming Faith ameeleza umuhimu wa serikali kutilia mkazo sekta hiyo kwa kuwa maji ni uhai na kila mmoja ana haki ya kupata huduma hiyo. Vilevile, mkurugenzi mkuu wa Palm Solutions Kenya, Ken Ndung'u, ameomba serikali kuwapiga jeki wawekezaji katika sekta ya maji ili kuimarisha maisha ya Wakenya.
Maji na muhimu, especially Nairobi wakati huu kuna uhaba wa maji, kuna climate change kama vile serikali juzi ilikuwa na conference on the climate change. Hii climate change imebadilisha mambo ya maji, na kitu moja tunauliza serikali hii iweze kusaidia wananchi, kwanza Nairobi hii yetu iko na shida ya maji. Kwa hivyo mimi ni kumwomba Sakaja wetu ambaye anasema lazima iwork, tuko na issue ya maji, na ukishikana na watu kama sisi ambao tunasaidia kupata maji na tuweke teknolojia ya kuangalia vile maji itasaidia wananchi, kwa sababu pale iko maji kuna productivity, maji inaleta production. Kwa hivyo ombi letu kwa serikali ni washikilie investors wale ambao wanasaidia wananchi kupata maji, kwa sababu tukipata maji tunapata production.
So let's conserve what we have. I would also want to encourage the government, the central government, the county government, and challenge them to think for a long-term solution, because how many people can drill a borehole? Not too many people, of course, and it's also very costly, the maintenance, the power involved, the electricity and everything. So as much as we can, we can think of long-term, how we can even have it.
Naam, na taarifa hiyo inafungamana na uwekezaji katika sekta ya maji. Nataka tupunge unyonyo, tukirudi tutakuja kuangazia taarifa nyinginezo.